Zawadi. Kwa hiyo ukiona mtu hana hafla kama hii, ujue maana yake hana cha kumweleza sponsor wake. Sisi mafanikio tunayo na tumepata nguvu ya kwenda kudai chetu, na sio tu SportPesa peke yake, ziko milioni 600 nyingine kutoka Azam Media kama walivyoelekeza. Mtu kishika nafasi ya kwanza anachukua milioni 600, pia tutazipitia. Yaani kimsingi ni kwamba tutapita kwenye kila kampuni ambayo iliahidi kutugea hela baada ya kupata mafanikio kimkataba au kimaneno. Hata kama kuna mtu mnamjua aliongea hata kwa bahati mbaya kwamba Yanga ikichukua ubingwa nitatoa hela, nishtueni, twende tukachukua hela zetu. Kama hana hela aliahidi kitu kingine, pia nishtueni. Waokotaji tupo. Yaani kila aliyeahidi kwamba Yanga ikichukua ubingwa tutatoa kitu fulani, pengine hizo clips kuziona, kama mnazo tafadhali nishtueni tukachukue vitu vyetu, iwe ni hela, ni nyumba, ni gari, ni mke, tutabeba kama Yanga, tujivunie na mafanikio yetu. Kila ahadi itekelezwe. Asante.
Ndio. Tumeona hapo wakati rais wa Young Africans anaongea amesema msimu huu kwenye usajili atashusha wachezaji wazito kidogo kwa uchache. Tuambie.
Kisema kwa uchache maana yake nitakunyima uondo.
Yes.
Wewe sema tu nielezee. Hapo sawa.
Wachezaji wa profile.
Sasa hivi ndugu zanguni, tulikuwa na hatua namba 1 ya kutafuta benchi letu la ufundi. Hii hatua kwa 100% imeshakamilika. Yanga tayari imeshapata head coach wake. Hiyo ishaisha. Tushapata head coach, tumeshapata assistant coach na kuna maboresho yanafanyika kwenye benchi letu la ufundi. Maana yake ni kwamba tuna aim kwenda mbali zaidi. Na huyu kocha mpya tumeamua tusimtambulishe kwanza, amalize jukumu lake la msingi la kupitia ripoti na kupendekeza na kujenga timu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo wakati wa kutambulisha ukifika tutamtambulisha, ila ni waahidi ni kocha ambaye ni kocha wa kisasa, yaani kifupi ni kocha wa kisasa, ni modern coach ambaye Yanga aweze kumchukua Rambo kaka. Ni kocha ambaye atakuja kuboost timu yetu kwenye malengo makubwa ambayo tunaelekea. Unajua kuna mentality mlikuwa mmeijenga hapa katikati hapa kwamba kocha lazima awe na miaka 60, 70. Hapana. Yanga imeprove kwamba inaweza ikachukua kocha wa daraja fulani akaaminiwa, akapewa support na mambo yakaenda. Tunachokihitaji sisi ni new idea kwenye football. New idea kwenye football. Tuchukue mtu ambaye atakuja hapa ataleta mawazo mapya na kuipush timu iende kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunapitia zile CV, hatukupitia CV mtu kachukua ubingwa wa cup mwaka sio 56 ndio mnamchukua leo aje afundishe timu kwa sababu tu alishawahi kuchukua sio medali, sio kucheza nusu finali mwaka 69. Hapana. CV zipo tunaziheshimu, lakini tunaangalia current team inahitaji nini. Tupate mwanadamu wa aina gani ambaye anaweza akaipush timu yetu iende huku ambako tunataka tufike. Kwa hiyo swala la kocha limeshaisha. Tunaye head coach wa kiwango kabisa. Unaangalia wewe sawa wewe. Tunaye head coach wa viwango, head coach wa kisasa ambaye tunaamini ataipeleka timu yetu mbali. Baada ya kuja akafanya tathmini, akapitia ripoti, tukaingia kwenye swala la usajili. Hivi ninapozungumza na nyie, 85% Young Africans imeshakamilisha usajili wake. 85%. Wako wachezaji tuliwakuta baadhi ya timu zinazungumza nao, lakini kwa sababu hizo timu maamuzi yao yanafanywa na watu wasiopungua 50, sisi tumepita nao hao watu, ili nisifiche. Wako watu kweli tuliwakuta wana mikataba. Yuko mtu, nisema yuko mtu mmoja tena jana alituambia mimi nina mkataba wa moja ya timu hapo Tanzania, lakini nasubiri wanipe approval, washanitumia kila kitu, kuna kibunda hawajaniingizia. Watu wakaangalia, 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 huyu anatufaa huyu, pia tumepita naye. Yupo mtu na atawauma, niwahakikishieni atawauma kweli kweli tukimtambulisha. Pengine saa hizi watakuwa washaanza kupata habari, lakini jana tumepita na kiumbe cha mtu jana usiku tumeamsha naye. Tumeshakamilisha 85% ya timu tunayojenga kwa ajili ya msimu ujao. Bado 15% tunasumbua sumbuana hapa na baadhi ya vitu tukamilishe. Baada ya hapo, wiki ya mwisho ya mwezi huu wa 7 timu itatakiwa ianze kuripoti kwa ajili ya vipimo na nini, kutambulishwa kocha na vitu vingine vingine pale. Baada ya hapo Early kwenye August tutaanza sasa maandalizi yetu ya msimu ujao.
Umezungumzia kwamba kocha ana umri mdogo sana, ni miaka wastani wa miaka mingapi? 30 mpaka 40.
Sijasema mimi kocha ana umri mdogo, nimekwambia tu kwamba idea ilivyokuwa zamani, watu walikuwa wanataka kuchukua kocha la miaka 70 kwa sababu alishawahi kuchukua ubingwa mwaka 50. Kwa hiyo nimeona pia mkiandika hivyo kwamba Yanga itafute makocha sijui hivi na hivi. Hapana. Principles za Yanga tunatafuta mtu ambaye kwa wakati uliokuwa nao tunaamini anaweza kuisukuma timu yetu kwenye mafanikio. Kwa hiyo tumetafuta mtu ambaye anaendana na mawazo na Yanga. Umeelewa? Mtu ambaye anaendana thinking yake na thinking. Ukiwa na viongozi vijana hawa maana yake ni mchaka mchaka ujue. Ukishakuwa na viongozi vijana kwenye uongozi wako maana yake ni mchaka mchaka. Unataka watu wanaofikiria, wanaoumizwa vichwa kwamba hapa tukifikiria plani gani hapa mtu anakufa. Ndio plan tunakwenda huko. Kwa hiyo tunaamini tumepata mtu sahihi ambaye anatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Inawezekana kana tabia kama za mtu ambaye ataenda kupandisha vijana pia wakaaminika.
Umri wake ni kama wangu tu kaka.
Ana kaliba ya namna hiyo kwamba kama kina Mzize nao wakapatikana Yanga.
Asa Mzize kaaminika na Gamondi, Mzize kaaminika na Nabi, Mzize kaaminika na nani huyu kocha aliondoka Miloud Hamdi, kaaminika na Ramovic. Kwa hiyo Mzize quality yake haitegemei na umri wa kocha.
Namaanisha tabia ya kocha kupandisha vijana, anafanana na nani?
Tabia yake huyu kocha ni kuwashona tu watu kaka. Masuala ya vijana achana nayo. Tabia yake ni kushona watu.
Kama kwenye research yako moja ulisema kuna mchezaji wenu yuko sehemu kwa mkopo. Vipi huyo mmepita naye?
Ndio. Tumeachana naye. Huyo mchezaji ambaye alikuwa kwa mkopo kwenye moja ya timu hapa, kwa timu yake ishamchukua, sio kama taarifa mmepata eh? Kuna mchezaji mmoja alikuja kwa mkopo kwenye ligi yetu, timu yake imeshamchukua. Sasa hivi wameanza mazungumzo kwa ajili ya kumrudisha tena, lakini timu yake imemchukua.
Unazungumzia Panzu.
Lakini pia sisi tulikuwa tunamfanyia tathmini. Tumeona hafiti kuingia kwenye kikosi chetu cha Yanga Afrika. Hafiti kuingia kwenye timu yetu. Kwa hiyo tumefuta mipango hiyo ya kumchukua huyo mchezaji ambaye yuko kwa mkopo kwenye moja ya timu hapa.
Semaji, kuna issue umezungumzia hapo jana kuhusiana na
Kupita na mtu.
kuomba kuhusiana na siku ya Simba Day pamoja na siku ya wananchi kipigwe pale.
Hili
Watu wengine wanaona kama ni dhihaka kwa sababu mmewafunga mara ya tano mfululizo. Hebu lizungumzie.
hapana, sio dhihaka. Sio dhihaka. Wiki ya Wananchi ni tamasha kubwa barani Afrika. Na mbali na vionjo hivi vya burudani, sijui nini, wasanii pale kuimba, vitu vyote, kilele chake ni tukio la mchezo kuchezwa. Ile football activity ya wiki ya Wananchi inavutia watu wengi. Kwa mara nyingi tumekuwa tukiweka jitihada kupata timu bora kucheza wiki ya Wananchi. Kwa hiyo ukiona tumekuchagua ushiriki kucheza wiki ya Wananchi, maana yake ni timu bora. Na of course ukienda kwenye renki za CAF, Simba Sports anashika nafasi ya ngapi? Ya 5, si ndio? Ni mkubwa. Kwa sisi tuliangalia ratiba hii ya CHAN hapa mpaka ikiisha ligi itakuwa zimeshaanza kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaangalia nani ambaye kwa mazingira rafiki na ni mkubwa tunaweza tukacheza naye. Kwa hiyo sisi ndo wadogo, tumeomba wakubwa waje. Yaani sio kama ni dhihaka, sisi tumejishusha ili tupime timu yetu tena na msimu ujao kwa watu wakubwa hao ambao wapo. Kwa hiyo kweli tumetuma hiyo barua, tumewaomba waje tucheze nao, tujipime kwenye kilele cha wiki ya Wananchi. Lakini chini tuna kipengele pale, in case kama wakajisikia vibaya wakashiriki tu moja kwamba sasa sisi pia tuna tamasha afu tunaleta tamasha lenu tu. Sisi pia tumewaandikia pale, tutakuwa tuko tayari kucheza home and away tamasha. Yaani Tamasha Cup home and away. Either itaanza wiki ya Wananchi twende kwenye tamasha lao, au tamasha lao waje wiki ya Wananchi. Sisi tuko tayari. Tumewapa heshima yao kwa sababu tamasha ni timu kubwa na tumewaalika timu kubwa waje. Sijui mi hofu inatoka wapi na hizi nadharia kwamba tumewadharau. Hapana, ni tamasha waje. Waje tushirikiane, Watanzania wa enjoy. Sisi tunaamini watatujibu vizuri kwa sababu ni watu waungwana. Na tunaamini hata vikao mnavyoendelea pengine ajenda yetu pia inajadiliwa. You never know, pengine wajadili watujibu kwamba tunakuja. Kwa hiyo wakishakuja sasa maana yake ndo atakayopokelewa. Email ishafika kaka? Imepokelewa. Haijaenda kwenye spam, imefika, tumeiona delivery imeingia. Kwa Hiyo wanatakiwa tu watujibu, either hawataki au wanataka, watujibu tu kwamba hatuji, tutaelewa kwamba watu hawa hawaji, au tumethibitisha tunakuja. Wakija tutawaambia bwana, katika timu tulizoziomba kucheza nazo wiki ya wananchi, huyu ameingia kwenye mfumo, kwa hiyo amekuja kupima timu yetu, naye ajipime. Ni jambo la kawaida kabisa hilo. Kwa hiyo na nyie tunawaomba mkikutana nao, maana sasa hizi ni ngumu kuwapata, mkikutana nao toka bahati mbaya, wakumbusheni wajibu email ya Yanga, watujibu tu ile barua tunatumia kwenye email kwamba wanakuja au hawaji. Very simple.
Ally Kamwe 80% usajili umekamilika.
85.
85 umekamilika. Lakini 85 hizo wachezaji ambao wanatakiwa muwabakize wana ugumu wa kubaki, kwa maana Pacome na Maxi Mpia Nzengeli. Imekaje?
Pacome na Max wana ugumu kubaki.
Ndio tuambie.
Wewe umeuliza kwamba kwenye wachezaji wanaobakia Pacome na Max wana ugumu kubaki. Iko hivi ndugu yangu. Makombe anaenda tena. Nani bwana? Kindoki. Wana 57. Hapo sawa, tuambizane ndugu yangu. Mali za umma hizi bwana. Naam.
Bado hajajibu swali, bado hajajibu.
Kuna swali huku nimeulizwa. Nitakuja huku. Kuna swali kaniuliza bwana kwamba kumekuwa na ugumu kuongeza mikataba ya Pacome na Maxi Mpia Nzengeli kwa taarifa ambazo bwana yuko nazo. Unapotaka kujenga timu, na ndio uzuri Yanga ambao stage tumeipita. Sisi Yanga tofauti na wenzetu, sisi Yanga tunaboresha timu yetu, hatujengi timu. Kuboresha timu maana yake ni nini? Unaangalia squad uliyokuwa nayo, wale ambao unaona hawa wana mahitaji ya kubaki, unazungumza nao, mnafikia makubaliano, wanabaki. Unachukua baadhi kuja kuongezea nguvu timu uliyokuwa nayo. Huko ndio kuboresha timu na ndio stage ambayo Yanga tuko nayo. Kuhusu Pacome, kuhusu Maxi, kuhusu Chama, kuhusu Aucho, kuhusu Mudathir, kuhusu Dickson Job, hawa niliwataja hawa kwa haraka haraka wote mikataba yao imefanyaje? Imemalizika. Nimtaja Aucho pia eh? Yes, wote hawa mikataba yao imemalizika. Kwenye zile 85% wako ambao tayari wamesha extend mikataba na wako ambao bado hawaja extend mikataba yao. Kwa hiyo hapo sasa ni akili kumkichwa ndugu yangu. Kwenye 85 wewe angalia, tushamaliza.
Na upande mwingine anasema ameshaanza kumalizana nao,
Wako kumalizana nao nini?
kwa kwenye mazungumzo nao Pacome na Mudathir.
Sio mbaya, sio jambo baya kuzungumza na wachezaji ambao wamemaliza mikataba, sio jambo baya kwenye football, kwa sababu unataka kuwa na timu bora. Kwa hiyo wenzetu wanapojenga timu wakizungumza na wachezaji wetu sio shida, shida ni kuwapata, si ndio bana? Yaani kama sasa hivi wewe si mwanaume mwenzangu, ukiona binti mzuri mahala kumtongoza sio shida, shida ni hiyo binti wewe kumchukua, si ndio bana eh? Kwa hiyo wao kuzungumza na wachezaji wetu sio issue. Kikanuni wanaruhusiwa na hawafanyi kosa, kwa sababu wachezaji hao mikataba yao imeshafanyaje? Imeshamalizika. Issue ni kumpata sasa huyo Pacome Zouzoua. Issue ni kumpata sasa huyo Maxi Mpia. Yaani umshawishi kwamba unajua unatakiwa uanze na convince before money, uanze kumwambia Pacome twende kwenye timu yetu, utacheza timu moja na Kitale, na Pacome aelewe kwamba nakwenda kucheza na Kitale, inahitaji muda. Kwa hiyo kushawishi sio issue, issue ni kumpata Pacome acheze timu yako. Wakiweza wamchukue. Kwa sisi tumemfunga kamba yule. Anayeona ana ubavu wa kumchukua Pacome aje amchukue. Anayeona ana ubavu wa kumchukua Maxi aje amchukue.
Mudathir vile vile.
Mudathir pia Zanzibar Greatest, anayeona ana ubavu na anaweza akamconvince Mudathir aje amchukue, aje amchukue. Hatujafunga sababu kanuni zinawaruhusu, ila sasa kumchukua kuondoka naye, hapo tumwambia pana mtihani kidogo hapo.
Tulikuwa tunaomba uzungumzie kidogo sakata la Aziz Ki kwa maneno yanayoendelea.
Sakata la Aziz Ki limethibitisha na linaendelea kuthibitisha kwamba aidha ni kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi, tuna watu wanaouelezea mpira na hawauelewi mchezo wa mpira wa miguu. Sisi tumetoa taarifa tukawaambia Aziz tumemuuza Wydad Athletic, tuko very clear, lakini tukawaambia kwenye mauzo yake ziko terms za aina mbili, kuna short term na Na long term. Na hii short term ilikuwa inapiga kwenda kwenye transfer ya muda mrefu, kwamba walikuwa wanataka muda mfupi, baadaye twende tutrige kwenye muda mrefu. Na yote hiyo ndugu zanguni, palikuwa pamewekwa issue za fedha. Sitaki kuchimba sana mazungumzo ya timu mbili ilivyokuwa, lakini trigger zote mbili zilikuwa zinahusisha hela, kwamba within time utalipa kiasi hiki, na baada ya hapa ukishindwa kulipa ndani ya muda huu, maana yake automatic mchezaji huyu anarudi wapi? Kwa sababu bado tunamuuza akiwa na mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ukipiga muda huu tukaweka pale ni Julai 10, hela yetu ilikuwa haijaingia hapa, kwa maana ya kutriga sasa ile transfer yote kukamilika, hili jambo litakuwa limeshindikana, huyu bwana amerudi. Kwa cha kwanza tulipiga hela ya kwanza ambayo tulishapata, tukaweka deadline ikifika Julai 5 mwe mmeshatuandikia kutujibu kwamba ikifika tarehe 10 hii deadline ya hela ishaingia. Kwa hiyo tarehe 5 ilipofika umetuma barua. Sasa nataka nielezee vitu vyote hapa. Kwa kifupi, Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga aliyeuzwa Wydad Athletic. Habari yake tumeshaimaliza. Yaani Aziz Ki aliuzwa Wydad Athletic. Katikati palikuwa pana issue za terms tu hapo kwamba ikifika hapa tuna trigger vipi? Wao wangeshindwa pale kutrigger, maana yake angekuwa amerudi kwenye klabu yetu. Kwa kuwa wameshafanya vitu vingine, Aziz Ki ni mchezaji wa Wydad Athletic.
Ally Kamwe, kwenye uchaguzi kama kocha ligi imemalizika jana, kwa maana mchezo wa playoff Fountain wamemaliza. Nataka mtazamo wako kwenye zile tuzo za mchezaji bora, kiungo bora, beki bora.
Kwanza niwapongeze sana Fountain Gate. Sina maana kwamba nawapongeza kwa kumfunga stendi, nawapongeza kwa kuweka sherehe baada ya kubakia ligi kuu. Wakati sisi tunaanzisha hizi sherehe hizi, watu wale wafanyaje fanyaje, tulikuwa tunapewa sifa kwamba mnafanya vitu vya kitotototo, lakini impact yake kibiashara, impact yake kwenye fans engagement ilikuwa haizungumzwi. Na najua kwa nini ilikuwa haizungumzwi, nafahamu, lakini tulikuwa tuna na consistency ya kufanya kwa sababu tulikuwa tunataka tutengeneze mahusiano mazuri ya klabu, wanachama na wadhamini waone how big Young Africans tupo, tuna matukio, tukiita watu na matukio wanaitika. Safari tukienda kusaini mikataba ya wadhamini hawa, numbers zitaongea, ndio mtaona thamani ya klabu imepanda kwenda juu. Kitu pekee cha kumshauri ndugu yangu Issa Mbuzi, pilau hailiwi saa 2 asubuhi. Nimeona ameweka sherehe ya pilau alafu saa 2 asubuhi, hicho ni kiporo. Yaani unless walikipika jana wanakula kiporo asubuhi. Kama ni pilau waitakiwa wale saa 8 mchana. Sasa kile kwa ndugu zangu Fountain Gate, hongereni kwa sherehe, lakini pilau haliliwi asubuhi unless mngeandika sherehe za kiporo. Yaani njoo tule viporo baada ya kufanyaje, ya kubakia ligi kuu. Uwezo njoo tule pilau saa 2 asubuhi. Kuhusu tuzo, zipo kamati maalum za TFF ambazo zinapitia tathmini na kila kitu kuchagua tuzo. Uzuri mimi sio kama mlikuwa mnalijua hili. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya tuzo for 2 years. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya tuzo for 2 years. Nimeshiriki. Sasa pale ndani kwa weledi hutakiwi kuzungumza mlikuwa mnafanyaje fanyaje, lakini nimeshiriki mimi kwenye vikao vya kamati ya tuzo miaka 2 mfululizo. Wanavyo vigezo vyao kama kamati ambavyo huwa wanaangalia kutokana na msimu, na sisi kama club hatutaki kuipangia kamati cha kufanya. Kamati ikiona hakuna mchezaji bora kutoka Yanga, tuta accept 100%, hatutapiga kelele, kwa sababu kamati imepewa dhamana hiyo ya kufanya upembuzi wake na ina miongozo yake. Kamati ikiona Yanga inafaa kuwa timu bora, maana si huwa kuna kikosi bora kinatolewa cha msimu, wakiona Yanga inafaa yote ndio kikosi bora, tutasema alhamdulillah. Kwa hiyo kuhusu tuzo, mimi nashauri tuiachie kamati ifanye kazi yake. Sisi Yanga kazi yetu ilikuwa ni kucheza, tumeshacheza, tumeshafika mwisho. Sasa wenye majukumu ya kufanya tathmini wayafanye, na naamini watakuwa na muda wa kutosha wa kupima, tuzo zije, Watanzania wamjue MVP wa ligi, wamjue sijui kiungo bora, wamjue beki bora, wamjue kipa bora. Tuzo ile ya msemaji inatoka. Maana mara mwisho nakumbuka palikuwa pana hizo discussion kwamba kuna tuzo pia ya msemaji bora wa msimu.
Nafikiri itatoka.
Kama hiyo itakuwa basi sidhani kama hiyo inafaa kujadiliwa.
Wachague tu siku na lini na wapi nikachukue tuzo yangu.
Unafikiri unatosha kabisa?
Sio kutosha.
Au kufanya delivery.
Hapana, wachague tu siku, wapi na saa niende nikachukue tuzo yangu. Sidhani kama nchi hii imeshawahi kushuhudia msemaji bora